Sasa inafuata ibada fupi ya kumsimika baba paroko mpya wa parokia ya Mengwe. Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Colman Hilary Siriwa, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa kwako, ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa paroko wa familia ya Mungu iliyopo katika parokia hii ya Mtakatifu Petro Claver hapa Mengwe. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliokabidhiwa kwa moyo uliojaa wema, huruma, unyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padre Colman Hilary Siriwa kuwa paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Petro Claver Mengwe imefanyika leo na askofu wa jimbo tarehe 15 mwezi Agosti mwaka wa Bwana wa 2023. Pongezeni kwa makofi na. Kwa hiyo kuanzia sasa huyu ni paroko wenu rasmi. Kwa hiyo huyu ndiye kiongozi mkuu wa kiroho, uchungaji na anayeratibu shughuli zote za parokia ya Mtakatifu Claver hapa Mengwe. Kwa hiyo mumpende, mumwombee, mumtunze, mumpe ushirikiano hai na pia mumlee. Bado ni kijana huyu, ukiona anafanya mambo ambayo sio sawasawa, nyinyi mnabakia tu kwa wazazi, mnamlea, namwambia hapana baba yetu, hapana baba yetu, mtoto wetu hapa ni hivi. Kwa hiyo huyu ni wa kwenu. Yeye pamoja na Padre Laurenti ambaye amelazimika kukimbilia kwenye mazishi ya anayezikwa mchana huu, ndiyo sasa viongozi wenu wa kiroho hapa. Wote pamoja muwapende, muwaombee, muwatunze, muwalee na muwape ushirikiano hai, ushiriki. Kanisa la Kisinodi, bila ushirika na ushiriki hakuna umisionari, hakuna kinachoendelea. Ni lazima kwanza kuwe na ushirika na ushiriki, yaani kuwajibika ipasavyo katika nyanja zetu, wakati unaofaa na usiofaa, na kwa namna hiyo uweze kuwako na ufanisi, uweze kuwako na ufanisi tena wakati mwingine wa hali ya juu. Kwa mfano wa Mama Bikira Maria amefanya vizuri mpaka Mwenyezi Mungu akaona haiwezekani kubaki katika kaburi la ulimwengu, amempaliza mbinguni roho na mwili. Na nyinyi pia mfanye hivyo. Asanteni sana kwa kupokea na asanteni sana kwa yote mazuri mtakayofanya pamoja naye, pamoja na msaidizi wake Padre Laurenti. Pongezeni tena.